Rigiji.
Riggy G.
Rigiji.
Yes, welcome. What's popping? What's crack-a-lacking? This is a story with, of course, Wamiti the brand.
And of course Masanduku Junior.
Yes.
Ah, wale nakutaa Junior.
Ah, pia iko sawa.
Kuna mzee au kuna mzee, kuna senior.
Yeah. Kuna senior. Kuna senior.
Ah, eh.
Yeah.
Masanduku JB.
Yes. Vile inafaa.
Imekuwaje bro?
Salama, good to see you.
Long time man.
Yeah. Ulikuwa game weekend?
Ah, hiyo mchezo sitaki.
Eh?
Sipendi hiyo mchezo.
Kwa nini?
Mimi ball najua zinakwambia ni ya 9 months. Eh, hii ball.
Oh, for real? Nasikia tickets zilikuwa sold out.
But lakini walichanganya watu jameni.
Yeah. Yes. Yeah.
Nasikia kuna mahali ilifika, sijui kama ni serikali ama nani wakanunua ticket zote.
Wakachukua, wakadonate.
Yes, but the game was interesting.
Yeah. It was fire.
Niliona mavideo wa Kenya walijitokeza.
Yeah. Kabisa.
That is what we call the true nationalism.
Yeah. Kenyan spirit.
Pale na mechi ikakuwa swafi sana pale na
Yeah. Yeah. Ikaisha 1-0.
1-0 Kenya versus Angola.
Yeah.
Kenya moja, Angola nunge.
Serious? Wewe ulikuwa unawatch hiyo game wapi? Ilikuwa DRC. Imekuwa Angola tena.
Ilikuwa DRC. Ah, mimi no, oh, hii wiki ndio Kenya inacheza na Angola.
Ndio inacheza na Angola.
Si unaona sijapotea sana.
Yeah. DRC ndio walipatiwa 1 million plus coaches plus watu wa kung'ethia, watu wa kung'ethia ndio najua.
DRC Congo. DRC ndio walipewa 1 million. DRC walipewa 1 million.
Hapana, Harambee Stars.
Oh, yes.
Yeah. Wale wa kung'ethia kwa bench wanaitwanga aje? Bench technicals. Watu wa kung'ethia, watu tu wa kukaa hivi, wa kupiga kelele.
Technical bench. Sio kukaa wewe.
Ni wanoma? Pia wanapewa 1 million.
We. Mmoja akivunjika mguu ndio utajua ahadi kibindoni.
For real?
Sijui inamaanisha nini hiyo methali. Najua tulikuwa na methali zile za kiajabu.
And speaking of 1 million, now the president, si ndio alipatiana 1 million?
Yes.
Yeah, 42 kila mtu.
Alienda pale kwa vijana akasema kila mtu kila mtu one one one.
Kila mtu upewa. Yeah. One, one, one.
Kuna watu walikuwa wanasema one time one.
One time, one time, one time, one time, one time, 1 million, one time.
1 million one one.
Na yeye mwenyewe pia alisema, Mimi nasema ya kwamba Mimi niko na experience ya all the presidents wa hii nchi.
Yes. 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 By the way, ilikuwa was it, I think ilikuwa jana.
Alisema namna gani? Yes.
Kama ni jana.
Yeah.
Akasema I have the embody of Kenyatta's courage.
Yeah, hiyo inamaanisha Mzee Jomo Kenyatta.
Kenyatta huo ni Jaramogi.
Unakumbuka vile mzee alikuwa anatukana watu. Nini nini zenu? Amesema kona.
Harambee. Yes.
Ameembody hiyo. Ehe.
Moi's wisdom.
Yeah. Ukisikia siasa mbaya, maisha mbaya.
Maisha mbaya na haya yote ni maendeleo.
Hiyo wisdom ako nayo ni maendeleo.
Sasa wewe uko huko. Haya, hiyo ni Moi's wisdom. Kibaki's education.
Kubaf.
Kama wewe kazi yako ni kuproduce
Wa unalegalega. Bas, mafia kuku.
hausomeshi watoto, unafaa kutwagwa makofi.
Bas. Yeah. Kabisa.
Hauna maana.
Yeah. Na ujue hata Kibaki alisema mimi niko na bibi mmoja tu.
I only have one wife.
Kwa hivyo hiyo ndio education. I have one wife. Bas.
And of course akasema he has a Uhuru's plan.
Yeah. All right.
So akasema with that combination na ako na experience sababu amekuwa mbunge for 15 years na sasa amekuwa deputy president for 10 years.
Yes. Yeah. Yes.
Kwa hivyo ako na 25 years of experience in leadership na sasa ndiyo president wa Kenya. Kwa hivyo wewe ni nani kuja kumwambia he does not have an idea of how to lead a country?
Yeah.
Itabidi uhame jameni.
Yes.
You'll go. Na unajua kule Tanzania tena biashara ndogo ndogo hazifanyi wa Kenya.
Yeah, walikataa.
Kwa hivyo baada ya walikata kata katu.
Yeah, walikataa kabisa. Walikataa katakata.
So hivyo ndio waliweza kusema na of course it elicited various debates and of course Wakenya nao hawachwi nyuma, lazima waongee, waseme waongei watoke.
Yes, na yeah. Yeah. Debate. Yeah. Yes.
Kuna mwingine anasema his speeches deserve standing ovations but kwa ground even potholes are confused.
Yeah. Oh my. All right.
Msikuange hivyo. Okay.
Yeah.
Sawa.
Haina noma. Mwingine amesema he cannot have Uhuru's plan kama hamki kutoa lock. Which I understand. By the way, I miss Uhuru. He was the best dressed president we ever had. Uko unaona alikuwa no, alikuwa na match.
Mashati kali kali.
Akivaa tai ya red, macho ni red. You know that is being articulate as a president.
Unajua kuna ile video, kuna hii walikuwa na wamepatana na State House na the former Uhuru. So walikuwa wanazungushwa huko State House, so watu walikuwa wanasema yani, unajua Uhuru alikuwa anauliza, yani unataka kuniambia ulimaliza club, ulimaliza ile kabani nilikuwa nimetengeneza huko.
Imagine, sasa ni kanisa.
Imagine kanisa ile Noma sana.
Yeah? Yes.
Kuna mwenye anasema we can authoritatively confirm that Kasongo is a comedian.
Yeah, true, by the way.
Sasa tena kukuwa na wisdom ya Kibaki.
Stand up comedian.
Sawa. Okay.
Oh, na mwingine hapa amesema he forgot to mention Baba's conmanship.
Tutamuita hapa kwa the story basi.
Wa Kenya. All right. Now, hapa wewe ndo utanisaidia because I know you are, with your height you're not short of ideas.
Hey! Yes.
Huyu alikuwa anamaanisha nini akisema none of your predecessors held a PhD in botany? Kwani Kasongo ako na PhD in botany?
Botany. But inasemekananga.
Botany ni study of what? Comment hapo chini. Eh?
Nikijua nitakwambia.
Ati? Eh?
Botany, plants.
Plants. Plants.
Oh, mambo ya mimea.
Oh, he's planting his ideas in our minds.
He's planting in our minds because he's planting houses, planting, yeah, yeah, sha and she, shafa, she.
Yeah, that's why botany. Houses, he's planting shas. He's, yeah, yeah.
Yeah.
Okay, I get it.
Sawa.
All right.
Kuna mwenye anasema during Uhuru's regime, Ruto accused him of having poor plans that paralyzed our economy.
Yes. Yeah. Yes.
So is it the same plan he's talking about?
Wow.
Huh? Juu alifika mahali akaitwa mtu wa kutangatanga.
Yeah.
Anyway, kuna mwenye anasema, huyu I think ni mtu ambaye amesoma mambo ya reaction ya audience. Anasema the audience is wondering, kwa sababu alikuwa anaongelesha umati wa watu pale.
Yes.
Anasema the audience is wondering, I don't know why I'm also wondering with them. Talk of courage, recently you lamented why Moi, Kibaki, Uhuru's time, and now you say you have declared that you have their knowledge together, Mr. President.
Yes.
Mr. President.
Yeah.
T is real. Andika hapo.
Yeah, true.
Yeah.
By the way, how come in America, the president anaitwa tu Mr. President?
Huku?
Huku anaitwa His Excellency, PhD, etc, OB. Anyway, mwingine anasema hapa.
Yes.
Yes. This is what our literature teacher was trying to explain to us. A drama within a drama. Okay. All my classmates, come here, we discuss. This Kasongo tunes. Must be nice.
Noma sana. Na of course comments zinazidi. True.
Yes.
Anasema finishing education and the health sector is very hard. Never seen anything like that.
Yeah.
Sababu imekuwa ni story.
Ati, aha. So you are the most educated president in Kenya since independence.
Yeah, amesema hivyo.
No wonder.
Kwanza ako na degree, ni doctor.
Yeah, no wonder.
Yes.
Mwingine amesema hapa, no wonder you advise your advisors how to advise you. Hey, that is serious.
Hey, Ati you do what?
You advise your advisors how to advise you.
What? How to advise you. We are also now advising you.
Yeah, yeah.
We are advising you to kindly go and follow our page, The Story, so that you can see the advice, so that you can advise us on what to do next.
Yes. Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yes. Yeah. We will give you more stories.
Are we together? We give you more stories.
Kenyans are loving your stories, your speeches. Yes.
Kabisa.
Yeah.
And thank you very much for joining us in today's story.
Yeah. Speaking of, the President amesema wisdom. Let us share with you some wisdom.
Yes.
This is the quote of the day. Yeah. Now, optimism is you look up in the sky and a bird poo-poos in your eye.
Yes.
You do not cry. You thank God cows don't fly. Wisdom. Wisdom.
Wisdom.
Yeah. Otherwise you'll be covered in career.
Lakini kwa hiyo wisdom, kwa hiyo wisdom, nilikuwa nafikiria ndege, choo ya ndege inakuwaga huku chini imefunguka.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah, ukweli.
So unaweza fikiria ni poop ya ndege, kumbe ni mtu kwa ndege.
Ya ndege kumbe. God.
Anyway, thank you very much.
Yes.
Asante sana Clarion for always hosting us.
Yeah. Yes.
God bless you. Na ukitaka any room ya conference, hapa ndipo.
Yeah.
Na rates zao by then ni safi. We are just from checking the rates na JB.
Yeah. Yes.
Na ziko safi.
There's in dollars, there's in Kenya shillings.
Very the dollars, Kenya shillings.
Yeah. Kwa lift wameandika Kifaransa.
Yeah.
Yeah, Kishanghwin.
Yeah. So kindly visit Clarion.
Yeah. The Clarion.
Iko tu hapa mjini.
Yes.
And of course you get the best services from the best hotel in town.
Yeah.
My name is Wamiti and I'm sharing in the wisdom of Kasongo.
And I'm JB Masanduku, and I'm wiser than Kasongo.
My, oh my.
Yeah.
Welcome, brother.
Yeah.
Thank you.
He's wiser than...
Tell me.
Yeah.
Riggy G. Riggy G. Riggy G